Daudi alikuwa ni mtu ambaye analifuata neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuwa ni kiongozi wake. Neno la Mungu lilikuwa ni taa kwenye utayari wake wa mambo yote anayotaka kuyafanya. Neno la Mungu lilikuwa ni mwanga katika njia zake zote. Neno la Mungu lilikuwa ni mwanga katika makusudio yake yote. Daudi alijifungamanisha kwenye ahadi za Mungu. Na anakuja anamwambia Mungu, nimegundua ya kuwa neno lako ni kweli. Maana yake Mungu huwa unafanya kwangu kama ulivyosema, na unasema unachokifanya kwangu. Ukilisoma neno la Mungu linakujulisha kitu ambacho Mungu atakifanya kwako. Lakini hivyo hivyo neno la Mungu linakujulisha kile kitu ambacho Mungu anakifanya kwako. Anakifanya alichosema na anasema anachokifanya. Ahadi zake ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajua, shetani anajua. Tukilijua neno la Mungu tumemjua Mungu. Shetani anajua tukilijua neno la Mungu tumezijua na hila za shetani kwetu. Shetani anajua tukilijua neno la Mungu tunaujua mpango wa Mungu kwetu. Shetani anajua tukilijua neno la Mungu tunajua mawazo yake kwetu. Wakorintho wa pili 2:11 anasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Unazijuaje fikra za shetani? Ni kupitia neno la Mungu. Unalijuaje wazo la Mungu? Ni kupitia neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu linakufunulia kuhusiana na huyo Mungu, lakini pia linakufunulia kuhusiana na huyo shetani. Fikra na mawazo na hila za shetani zinakuwa wazi kwako. Na kwa sababu hiyo shetani atapambana kwa kila namna watu wasilijue neno. Na ndio maana kuna mahali pengine Biblia inasema hivi, shetani huwa anapofusha fikra za watu ili nuru ya injili isiwazukie. Anapofusha fikra, anafunga fikra zao. Anajua wakilijua neno nimeshindwa. Atapambana na wewe kwenye kila nyakati, kwenye kila hatua ulikose neno. Atatumia kila namna ulikose neno la Mungu kwako. Na ndio maana tumekuwa wavivu wa kusoma neno. Si kwa sababu tumechoka na si kwa sababu tuna mambo mengi, lakini ni kwa sababu shetani anashindana na sisi tusilipokee neno. Kwa sababu anajua wakilipata neno wameipata taa. Wakiipata taa wanauona mwanga. Anazuia tusiwe na neno. Atapambana na wewe kwa kila namna usilisome neno la Mungu. Unaweza ukaweka ratiba ya kulisoma neno la Mungu, shetani atapambana kuivuruga. Unaweza ukaweka mipango na mkakati wa kulisoma neno la Mungu, shetani anapanga mikakati usilisome hilo neno, kwa sababu anajua huyu akilisoma neno anapona hapa, huyu akilisoma hili neno anavuka hapa. Sasa ili asivuke ni mbane asilisome neno, kwa sababu ukilisoma neno linainua imani ndani yako. Unamjua jinsi Mungu alivyo, na unajua ni nini Mungu anafanya, na unajua na Mungu huwa anafanya kwa namna gani. Unalijua wazo la Mungu kwako. Ukiumwa ukiwa na neno, unajua Mungu alisema ataniponya. Kwa hata shetani akitaka kushindana na wewe kwa namna gani, unajua unalo neno, Mungu alisema anakuponya.